Tungo na uandishi wa Zuchu katika nyimbo yake ya Napambana umezidi kuwavutia watu wengi zaidi, lakini pia vilevile mashabiki wake wamefurahishwa na nyimbo hiyo, kwa sababu naweza nikakupa sababu mbili tatu. Ya kwanza kabisa naweza nikasema hii ni nyimbo ya karne. Kwa nini nazungumza kwamba nyimbo ya karne? Nyimbo ya kuinspire watu, nyimbo inayowapa watu hamasa, siku zote ni nyimbo ambayo hudumu kizazi mpaka kizazi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba mwanadada Mange Kimambi pia ameweza kuzungumza. Hii ni Matukio Online TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu. Bwana Zuchu ameendelea kufanya poa zaidi na nyimbo yake Anapambana imeweza kumkosha kabisa mwanadada Mange Kimambi, na ameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine na kusema tungo za Zuchu zimeendelea kuwa tungo bora zaidi siku zote, na anakwambia Zuchu ukimweka one against one, basi Zuchu anaweza akakutoa knockout, kwa sababu amekuwa akifanya poa zaidi na siku zote kazi zake zimekuwa zikiwavutia watu wengi zaidi. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kazi siku zote ni kitu pekee ambacho kinaweza kikamfanya mtu aweze kufika mbali zaidi. Sasa watu wengi walikuwa wakisema Zuchu aina ya uimbaji wake umekuwa changamoto, lakini wengi leo hii tunapozungumzia jambo ambalo ameweza kulifanya mrembo huyo Zuhura Othman kwenye nyimbo yake hii Anapambana, ameweza kuachia video yake ambayo imewakosha watu wengi na kila mmoja anazungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba Zuchu amefanya poa zaidi. Mimi naamini kabisa kwamba hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri kweli kweli, kwa sababu haya mambo yamezidi kuwafurahisha watu wengi. Mimi nasema kabisa kwa hili ambalo ameweza kulizungumza Mange kwa kusema kwamba Zuchu anaendelea kufanya poa na amekuwa na kiwango bora zaidi siku zote, mimi pia naungana naye kwa sababu kwenye kazi za Zuchu nimeweza kufuatilia, na nikukumbushe tu kwamba Zuchu ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania mwenye streams nyingi katika platform ya YouTube kwenye nyimbo yake ambayo hajaweza kumshirikisha mtu, nyimbo yake ya Sukari ikiwa inafanya poa zaidi mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba imepata watazamaji wengi zaidi kuliko hata kazi za Diamond ambazo ameweza kufanya as a solo artist bila kuweza kumshirikisha mtu yoyote yule. Kiukweli naweza nikasema jambo hili ni kubwa, na Zuchu nyimbo zake nyingi zimekuwa zikipendwa na watu wa rika zote, na ndio maana amekuwa akiendelea kupiga bomu kubwa sana, na mimi naweza nikasema nampongeza kweli kweli katika hili. Moja kwa moja Mange anakwambia Zuchu ni balaa kuliko ambavyo unafikiri. Nini maoni yako? Hii ni Matukio Online TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.